Nikwambia sikutaki. Naomba usinifuatilie. Tena ukome, umesikia? Sikuhitaji.
Hivyo unapata bwana kama mimi, kwanza mrefu na mwili, naitwa Jibaba. Unajua maana kuitwa Jibaba? Bonge la bwana na majina kibao, ni AKA kibao. Mimi nakutaka afu unanikatalia. Hivyo utapata bwana wapi? Utapata bwana kama mimi mtaa huu, maeneo haya Uswahilini kama hivi.
Hivi wewe, watu nilionao nikuoneshe?
Nionyeshe, nionyeshe.
Huyu anawezana kuwa na wewe. Unafanana naye, yani ukijiangalia.
Ngoja nimpandishe nimshushe kwanza.
Ukijiangalia unafanana naye na madevu yako hayo, unaendana naye.
Ah, wewe. Unamuona kabisa rangi, hata rangi waangalia rafiki yangu, angalia rangi babu. Watu siku hizi wanaangalia rangi, watu wanataka kutengeneza mazingira kupata hela.
Rangi? Rangi?
Sasa kwanza mimi naye kama mfano mtoto wa kike yule pale tunapiga bei gani? Tunapiga bei gani mtoto wa kike?
Achana na mimi, nimekwambia achana na mimi. Sihitaji tena mahusiano na wewe. Tena unikome. Ukome kunifuatilia, umesikia? Ukome. Mwangalie. Bichwa hilo.
Yaani wanawake wengine bwana chezea bahati bwana. Bonge la bwana nimemtaka afu anaanza kuleta utoto.
Sikia mama mtu. Nimeshakwambia nitafanya chochote kile kwa ajili yako.
Kweli?
Nishakaba watu kibao na nakuletea mazagazaga wewe yani. Umeelewa?
Ndio, najua.
Kwa hiyo kwa masuala ya tumbo lako na wewe usiwaze. Nishakaba watu kibao. Yaani siangalii mtu usoni, namkaba mtu namfokoa kwa ajili yako wewe. Maisha yanaenda fresh.
Zawadi, unafanya nini hapa?
Nipo na bwana wangu, kwani wewe muone?
Huyu ndo bwanako?
Huyu ndo bwana wangu.
Poa, vipi babu watotiane nuksi saa hizi?
Subiri mimi naongea na mdogo wangu bwana. Kwa hiyo wanaume wote mitaani wenye maana zao, wenye kazi zao, magari na manyumba, umeonaona maana umekuja kutembea na huyu muuni kibaka nani mtekanyara huyu?
Oya babu, hizo pigo zako za ukibaka mimi sizimind, umeelewa?
Babu nini?
Kila mtu anafanya kazi kwa nguvu zake, umeelewa? Nitakuzingua.
Kwa hiyo hiyo kazi unafanya kukaba watu, kuwapiga watu mapanga, kuwakaba watu roba, roba za mbao ndo kazi, hiyo kazi.
Ndo kazi yangu sasa. Mimi ndo nafanya kazi yangu, ndo natoa jasho langu hilo. Wewe unatakaje?
Au sio? Unanipandisha kibesi. Sasa nakwambiaje Zawadi hapa nikifunga macho nikifumbua. Dakika hii nikukute nyumbani, yani kabla sijakasirika naomba uondoke nyumbani hapa sasa hivi.
Oya babu, usichanganye utamu wa nanasi na kunywa maji, umeelewa?
Babu nini?
Nitakupasua, nitakupoteza kwenye ramani.
Wewe usinitambie wewe.
Kwa hiyo mwanangu unaniweza.
Wewe unanionaje? Unanionaje?
Oya.
Unanipandisha kibesi?
Wewe utaumizwa. Naomba uende nyumbani kaka. Mimi ndo nishampenda.
Wewe kelele, kelele.
Oya.
Naongea na wewe unasemaje?
Oya wewe. Usimstopishe mke wangu, umeelewa?
Kivipi mke wako nani?
Usimstopishe.
Wewe usinichukulie hivyo wewe. Umesikia?
Kwa hiyo mwanangu unaniweza maana unaniweza, si ndio?
Wewe unaonaje?
Nitakuzingua mimi.
Unasema vipi wewe jamaa?
Wewe unakuja na mablasa
Ndo kaka yangu baby, nitamfanyaje?
nazingua bwana.
Nampenda kaka yangu yule, lakini achana naye.
Mimi nitampoteza kwenye ramani yule. Nitampoteza mimi.
Achana naye baby. Tuondoke.
Sio achana naye kizembe, mimi nitampoteza kwa duniani hapa.
Achana naye.
Anaingiaje mapenzi ya watu? Wewe ushawahi kumwingilia na mapenzi yake?
Mwache.
Mimi nishawahi kumwingilia na mapenzi yake.
Hapana. Hapana.
Bwana, yani nikasema hapa mtu wa kwanza kumfuata wewe. Kwa sababu wewe nakuamini. Mdogo wangu bwana ananichanganya sana, ananichanganya, mimi nashindwa kuelewa. Yaani wanaume wote wa mtaa huu kakosa kweli, wanaume anaenda kutembea na mtu yani wa ajabu ajabu, yani ungemuona wewe mtu hata mwenyewe usingeelewa.
Huyu Zawadi.
Ndio huyo Zawadi.
Sasa shemeji, unakuja kumshtakia Zawadi, nikimwacha mfano wewe utapata faida gani?
Wewe unaongea vitu gani? Mimi sija kuja hapa sijui nikupe taarifa hizi sijui za kumwacha sijui umwache, sio umwache ukapambanie penzi lako limepotea, limeteketea. Alafu kijitu kilicho
Ah, hapo sasa mimi ndo nimekuelewa. Unajua mimi ulipokuja nikajua moja kwa moja umeleta umbea wa ndugu yako. Nisema sasa huyu mwanangu mbona hata kama umbea sasa mbona sasa umeshazidi? Unaingia mpaka kwenye familia babu, familia yako mwenyewe inafanya umbea. Nikimwacha dada yako itakuwaje?
wewe unajua mimi nakukubali wewe kwa sababu nikichalala kule vibukubuku buku mbili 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 chwa Maisha yanaenda.
Ah. Mimi shemeji yako mzungu bwana.
Nimekuja kukushtua wewe kama kuna uwezekano uende ukaliokoe penzi lako, kwa sababu lilipoingia pale ni hoi taabani, yani amekwisha.
Ah, kwa point yako ni nini? Kwenda kuliokoa kivipi? Hebu nieleke. Ni idadavue, dadavua yani.
Wewe mbona jina linakubeba wewe Sharukani? Nataka uende ukampige migumi pale ya kigovinda govinda na nini ya Kihindi.
Ah. Yaani wewe ushajua point yako. Kwa hiyo shemeji unataka kuniona ndio kama mimi niko fit au siko fit. Sasa babangu nikwambie kitu kimoja mwanangu. Unamkumbuka huyu nani huyu Matumla?
Natumla nimesoma naye.
Ehe. Ulisoma naye? Hajakupa stori zangu.
Kindergarten.
Hajakupa stori zangu zote.
Kipindi hicho alikuwa bado hajajielewa.
Hawezi kukuongelea, hawezi kuniongelea. Hawezi kuniongelea. Mimi ni mtu mmoja mbabi sana.
Sasa ndugu ya au sio?
Kwa hiyo tunafanyaje? Tunaenda au tunafanyaje?
Wewe sasa ndo maamuzi hapo mikononi mwako. Kwa sababu gani ujue? Mimi ninavyoona yule mtoto ameharibikiwa. Afu mtu anayemchukua yule ni mvuta bangi. Yaani alivyo kama kichaa fulani hivi. Kwa hiyo kama wewe ukizembea, maana yake wewe unamkosa yule msichana. Sijui unanielewa.
Sasa shemeji, nikwambie kitu kimoja. Mimi mboga nane. Huwezi kwenda kunifananisha na teja muuni ambaye hata hajui anakula kitu gani.
Au sio?
Wewe cha kufanya kama vipi, sisi tunaondoka sasa hivi tuenzetu tukakuonyeshe show shemeji.
Basi haina kuchelewa hiyo.
Twende nikaonyesha kwa sababu una hamu ya kuniona mimi ninapopambana na hali yangu. Twenzetu ukaone ninapopambana na hali yangu.
Unajua wapi?
Wapi?
Huko hivi.
Tuchukue bodaboda au twende zetu kwa mguu?
Kwa mguu bodaboda nini?
Ah, kumbe sio mbali kabisa.
Wewe bana wewe unakuwa kama mtoto wa nani bana laini bana.
Twenzetu mwana, twenzetu, ngoja nichukue simu yangu.
Bodaboda ya nini bana?
Twenzetu mwana.
Twende hivi kwa mguu. Yaani hakuna kumchekea. Kufika pale yani wewe una katakaa.
Hakuna kumchekea. Mimi simchekei mwanangu.
Mimi nakuamini.
Mimi nikifika pale mimi simuulizi.
Mimi nakukubali.
Simuulizi. Tuipishe bodaboda.
Usiniangushe.
Tuipishe bodaboda kwanza ipite.
Usiniangushe kabisa. Yule wa kuua kabisa.
Baza bibi.
Kwema upo?
Kwema.
Haya. Nisikia shemeji.
Mwanangu mimi naua.
Shemeji.
Nakwambiaje wewe unanijua unanisikia mimi mwanangu.
Mimi niko tayari kwenda polisi.
Na leo ngoja nikuonyeshe show fulani hivi hapa katika maisha yako aje kuiona katika tokea umezaliwa.
Yaani wewe hapo nakwambiaje? Wewe unaua na jela uendi. Mimi nina ndugu yangu mwanasheria atakusimamia.
Kumbe una ndugu kabisa mwanasheria.
Usiwe na wasiwasi.
Ah, shemeji limeisha, una buku. Una buku leo una buku.
Nakwambiaje mimi na ndugu mwanasheria. Wewe ua ndo hapa.
Ndio hapa kwa.
Odi. Odi hapa.
Karibu.
Njoo hapa. Anauliwa mtu hapa.
Mwanangu ndio huyu hapa au?
Sio huyu, achana na huyu baba mdogo.
Wewe. Tulia.
Ah, so huyu kumbe. Bahati yako.
Oya wewe dogo. Kaka yako sijui kaka yako sijui baba yako sijui baba yako mdogo sijui mdogo wako anavaa mileleni mileleni anajifanya muni sana. Anatembea na kirungu na panga. Yupo hayupo?
Kwanza nisikilize. Unapokuwa unakuja kupiga mikwala kwenye familia za watu, ujiulize kwanza unakuja kupiga kelele kwenye familia za aina gani?
Hey.
Wewe, juzi ndo nimekuna kimbia kimbia, kulikuwa kimbia nini?
Huyu anajiongeleshesha huyu.
Nilikuwa na mimi kukimbia kwangu nafanya mazoezi, sio kwamba namuogopa mtu yoyote. Nimekuja, wewe unamjua huyu?
Ah, sawa.
Eti, wewe unanijua mimi?
Hapa kama hapa
Unamjua huyu?
Babu ule msema wewe unanijua wewe, si ulikuwa maisha tunarudisha tena.
nisikilize kwanza.
Wewe unanijua mimi wewe? Wewe unanijua
Unamjua huyu?
Haya, sikilizeni.
nakuuliza?
Hapa kama mapokezi, jielezeni shida yenu kwanza niwasaidie. Ah, jielezeni.
Shida yetu tumekuja kuua mtu.
Eh.
Kakako anajifanyia mjanja muuni, tunataka tumuue.
Ah, brother. Huyu kakwambia kwamba unayemfuata ni mtu wa aina gani? Kakwambia.
Mimi sitaki kujua nini wala nini. Kwa mafunzo yangu niliyojifunza ya ngumi, hayachagui, hayabagui. Lete kitu, lete kitu, lete kitu tupambane nacho.
Au sio?
Pambano lako na John Cena
Oh, bro.
Ile lihailishwa. Wewe tulia mwanangu, jamaa, mbona naumia shemeji?
Oh, bigi.
Wewe niachie mimi.
Njoo, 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 kuna wageni wako.
Eh.
wewe piga za mieleka.
Zamelek, yani mwendo mdundo.
Anza kupiga kichwa kama unaua nyoka.
Mimi nakwambiaje, mimi nakuja kupiga show moja hivi duniani,
Oya, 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 oya. Vipi babu vipi?
Ndio huyo hapa.
labda itakuwa hakuna yani.
Shemeji huwa.
Eh.
Huyo hapa ndio huo.
Ni uwe.
Huyo huyo.
Oh, huyu kasema shida na wewe, sio amesema sio na nini, anataka amekuja kuua mtu hapa.
Shemeji.
Huyo huyo.
Oya, oya babu, oya.
Huyo mwenye huyo.
Shida nini?
Ah, nani? Ah. Unajua sisi hapa ni nani?
Muue huyo.
Ngoja kwanza. Unajua sisi hapa sisi ni watu wataka. Eh, kwa hiyo sisi mara nyingi yani huwa tunapitaga.
Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza. Wewe una muonekano wa kufuatilia hela taka.
Ah, yani mimi muonekano wangu.
Hebu ngoja subiri kwanza.
Ah, maisha tu yani
Wewe usianze kupindisha pindisha mada, ongea ulichokuwa unakiongea mwanzo.
yani iko hivi, sisi hapa ni watu wataka, umeona? Huwa tunapitaga nyumba hadi nyumba, umeona? Sasa tukishapita nyumba hadi nyumba, umeona?
Kwanza wewe na watu wataka wapi na wapi?
Ndio tunachukua taka.
Watu wataka wanajulikana wanavaa nguo nyeusi na vidude kwenye mikono.
Oya babu.
Wewe mbona hujavaa?
Mimi si wa ofisini, yani kwenye takataka.
Oya babu, sikia kwanza, sikia kwanza. Kwa maana yake hizo hela za takataka maana mtu asipotoa ndo mnamuua. Maana mimi nimesikia sio ua, sio ua, muue.
Ah, yule pale, yule chizi, mimi na shemeji yangu mmoja unajua ni chizi. Akili zake kidogo haziko sawa, umeona?
Sawa, twenda kwenye pointi yako.
Eh. Eh.
Pointi yako ni nini?
Hela ya taka.
Oya babu, viande kama hivi malizana nao mwenye getini hapa.
Brother. Wasikiliza. Yaani huyu kama ni mbuzi mbuzi kafika kwa muuza supu baba sikiliza.
Eh, na.
Hebu kwanza mfano unavyoona nini?
Shemeji muda unaenda ua.
Eh. Eh, ndo naua hivyo.
Hao watu wanakuwa na hela walete.
Ndio naua.
Tunataka ila taka au utafuta baadaye.
Eh.
Wewe sio muda kuchukua taka.
Ah, tembea. Eh?
Unaenda tembea.
Tembea basi.
Tembea mbali zako basi. Kama tunatafutaje?
Hapo na wewe mwanangu mbona na micholesho babu? Watu kama tunamaliza nao getini tu hapa mzee.
Ah, mimi ningeua ningeenda jela bure, ndio maana nikakuita wewe.
Kwenda jela kitu gani? Unaogopa jela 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 shenge jela mara ngapi sisi?
Sasa hapa tulishapata mali hapa.
Shenge Guantanamo tumetoroka, tumeingia jela gani ingie?
Jana umekuja umepiga piga mikwala, kwanza nikawachunguza akili watu wenyewe kaona hamna mtu humo.
Unazingua na wewe. Kwa mashombe shombe unashinda kuwafokoa mapema.
Hapa tushapata simu. Hapa tushapata simu za kugawana hapa.
Umetoka wapi mdogo wangu?
Gengeni.
Gengeni? Mtoka kuchukua nini?
Eh.
Mbona vitu hauna?
Nilisahau chenchi.
Ulisahau chenchi?
Eh.
Hivi una akili timamu kweli?
Ndiyo dada.
Yaani wewe uende gengeni urudi nyumbani usahau chenchi kweli?
Ndiyo nilisahau chenchi.
Ila nikushauri kitu mdogo wangu. Nimesikia hapa mtaani unatembea na mtu mmoja anaitwa Mzee Mbalao.
Amna, sitembei naye.
Yule mzee ana ukimwi.
Kweli dada, sitembei naye.
Chunga sana mdogo wangu.
Sitembei naye mimi.
Kitu gani unakosa nyumbani pale?
Amna.
Eh?
Amna.
Kitu gani unakosa?
Sikosi chochote.
Ukosi chochote.
Eh.
Sasa unatakiwa ukae nyumbani utulie. Sijui umenielewa?
Ndiyo.
Umenielewa vizuri?
Ndiyo.
Mimi dada yako napambana, napambana kwa ajili yako. Umenielewa?
Ndiyo.
Naishi kwa ajili yako ili wewe uweze kuishi kwa ajili yangu. Sijui umeelewa?
Ndiyo.
Umenielewa vizuri?
Ndiyo.
Naomba ukae nyumbani utulie.
Sawa.
Naomba ukae nyumbani utulie, nikukute nyumbani umetulia.
Sawa.
Nimemaliza.
Mai, mimi bwana nimefikiria, nimeona kama vile bora nihame huku nilipo ili nihamie karibu na kazini kwangu. Maana huku ni mbali sana na kazini kwangu, napata shida. Najua nikihamia kule nakuwa nafuu kidogo, hata usafiri kwangu inakuwa rahisi, maana huku mbali sana na nakufanyia kazi.
Wazo zuri. Kwa hiyo kule ulipopapata ni pazuri. Hapana shida.
Yeah, kule ni pazuri zaidi ya hapa. Na mimi nikiwa kule, yani kule nitakuwa nafanya mambo yangu vizuri kabisa, tofauti na huku.
Haya. Ila mimi mwenzako nina shida hapa. Nimekuja hapa leo nataka nikueleze kitu kimoja.
Mm.
Yule mdogo wangu yule Kisura.
Eh, namjua vizuri tu.
Unamjua. Yaani sasa hivi nina changamoto, sijui yule ndo ukuaji, sijui ndo nini. Yaani mpenzi, nahangaika kila siku mimi ni waku. Juzi tu hapa ananiambia oh, nimetoka gengeni kutafuta chenchi, oh sijui nini nini. Sasa napata taarifa nyingi nyingi kumuhusu.
Mm.
Kwa hiyo napata shida. Nikasema hebu ngoja nije nikuambie na wewe unipe ushauri mpenzi wangu wewe, tujue tunafanya nini kuhusu yule msichana.
Unajua sasa hivi unajua wale mabinti wanapoanza kukua wana changamoto nyingi sana.
Ndio.
Umeona? Alafu sasa hivi yani mabinti wa sasa hivi tofauti na wale wa zamani.
Ni kweli.
Haya mambo wanaanza mapema ujue. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kukaa naye na kuzungumza naye, kama anafanya basi aache, ila kuacha sio rahisi, labda apunguze.
Yaani yule, yaani sasa hivi ninapata kazi kwa kweli. Maana nikiangalia mimi ndo ninayemlisha, mimi ndo ninayemfanya apendeze mtaani pale kuliko wasichana wengine. Mimi ndo ninayehangaika ale nini, anywe nini. Yaani sielewi. Unajua maana sielewi. Mpaka nimechoka, natamani hata nimrudishe kijijini kwa mzazi kule nyumbani.
Ah, mpenzi, usifanye hivyo. Kumkumbia kijini sio solution. Sawa? Cha msingi ni kukuzungumza naye, kumueleza mdogo wangu sasa hivi maisha yako hivi, yako hivi, yako hivi. Hao wanaume sio watu wazuri, sawa? Angalia maisha yako, usiangalie wanaume.
Lakini ukimpeleka kijijini kule anaweza akazidi kuharibika kwa tofauti na akiwa huko.
Labda nimwambie aje kwako uzungumze naye, na wewe labda huenda atapata kitu kutoka kwako, lakini mimi pale nimenao.
Eh. Mhm. Sawa.
Sijui ndo itakuwa kesho kutwa, sijui ndo lini nitamwambia aje kwako ukipata nafasi.
Hilo halina shida. Mimi akija hapa nitaongea naye, nitamuelewesha dunia ilivyo na jinsi gani ya kuishi hapa mjini. Maana hili jiji la watu bwana. Ukija ovyo ovyo unaweza ukaumia.
Kuna magonjwa pia umwambie, kuna matatizo.
Eh.
Sijui umeelewa?
Mimi hilo nimelielewa mpenzi wangu.
Haya mpenzi wangu, basi ngoja mimi niende.
Mm.
Hiyo kesho kutwa tutakuja naye hapa, nitamleta, tutaonana. Si ndio?
Basi inabidi ufanye mapema kwa sababu nataka nifanye maandalizi. Sio nataka nihame tena huku.
Naelewa, tayari umeshaniambia.
Eh, au sio?
Haya baby, bye.
Yeah. Okay, poa. Fanya hivyo basi.
Haya baby. Poa.
Haya.
Haya. Mambo vipi?
Safi niambie.
Poa, mzima?
Mimi mzima, sijui.
Za siku nyingi.
Za siku nyingi nzuri kabisa.
Upo?
Nipo. Ah, unasikia sasa? Yaani rafiki yangu leo kimechotokea.
Kipi tena?
Huwezi amini. Huwezi amini. Kwanza una moyo?
Nina moyo.
Una moyo?
Ninao.
Sasa sikia nikwambie. Unajua sometimes umbea ni kazi, afu sometimes ni raha, afu unawasaidia watu kama nyinyi.
Ni kweli, huo umbea na uhitaji niusikie kwanza.
Unajua mimi nilikuwa napita hapa mitaa katikati hapa nini, si unajua harakati zangu mimi za kutembea sinaga kazi, kazi zangu mimi umbea tu, si unajua.
Najua.
Basi vile napita kwa mshikaji wako yule, sijui nani unamuita nani nani nani, mimi sijui.
Malembe.
Ye Malembe huyo huyo. Nasikia sauti kwa mbali.
Wewe.
Basi masafi ya mtume. Basi mimi nikaa ngoja sasa niangalie.
Yule Malembe mpenzi wangu mie ndo anafanya hivyo, labda jirani yake.
Malembe huyo huyo, Malembe Malembe Malembe. Basi mimi nikasema ngoja nikaangalie tena nje wazi kabisa, hasa umekuwa uzunguni kwa Malembe.
Sasa sikia, hamna shida. Umbea huo umefika. Mimi nitaufanyia kazi leo leo, haipiti.
Ndio.
Sawa?
Ndio, lakini sasa unasikia, subiri sasa nikwambie, yani kwa sababu mimi sipendi kuficha, kwa sababu uongo sometimes ni dhambi.
Haya. Ndio.
Nikachungulia, nikachungulia, chungulia, chungulia. Naangalia bwana, ni mdogo wako Kisula.
Mimi.
Mdogo wako huyo huyo.
Acha umbea basi.
Tena mdogo wako analia vizuri, mama yangu we. Yala jamani, Malembe, Malembe, nakufa.
Wewe. Wacha basi, hebu ngoja kwanza. Ni kweli au nasikia vibaya?
Malembe na mdogo wako Kisula.
Nashukuru.
Haina shida.
Inatosha. Moyo ninao, ila leo itaenda kutokea watajua. Bye.
Mimi unasikia, mimi sitaki mshahara. Yaani mimi ninachotaka kidogo, kama ulikuta kule vizuri nifikirie basi na mimi.
Usijali, kwa heri.
Hapo.
Nashukuru. Ni kitu gani mnanifanyia? Wewe. Kitu gani unanifanyia? Sinauliza. We Malembe. Sinakuuliza wewe. Kwa hiyo mimi kukuagiza uongee na huyu ndo mambo haya? Eh? Naongea ndo mambo haya? We Kisura.
Kwa hamna midomo. Hamwezi kuongea. Wewe na wanaume wako wote, unajua wewe ni mpenzi wangu, unaenda kumrubuni mtoto mdogo kama huyu. Eh? Wewe
Nilikuwa namfundisha tu.
unamfundisha nini? Wewe si ndio uliniambia utaongea naye vizuri? Kwa hiyo wewe ndio unamfundisha mambo ya kuingia naye chooni, utoke naye ndio hivi. Eh? Na wewe umefurahia kabisa?
Bahati mbaya dada.
Bahati mbaya? Bahati mbaya? Hivi nyinyi mna akili timamu? Mna akili timamu? Eh? Mna akili timamu? Nimesema mna akili timamu nyie? Mnanichezea eh? Mnanitafuta eh? Sasa. Sasa. Huyu
Dada samahani kukatisha. Na ukimwi.
bila una ukimwi? Eh?
Na ndo kanipa ndwele, wewe umenipa ndwele mimi.
Ah, mimi sijakupa.
Wewe umenipa ndwele, mimi na ukimwi.
Mimi sijampa huyo. Wala simjui.
Una ukimwi.
Mimi na ukimwi dada.
Kwa maana hiyo na huyu ana ukimwi. Na mimi nina ukimwi. Eh?
Wewe umenipa mimi ndwele mimi.
Mimi sikujui.
Umenipa mimi ndwele, mimi unijui wewe.
Mimi sikujui.
Kwa umenipa mimi ndwele ndo unanikataa.
Mimi sikujui. Mimi dada mimi simjui huyu.
Una ukimwi, unatoa macho, una ukimwi, umekuja kuniambukiza.
Mimi sina ukimwi mimi. Mimi sina ukimwi. Wewe umenipa ukimwi mimi?
Mimi sina, mimi simjui.
Brother mimi na ndwele.
Hiyo ndwele ya kwako, mimi sina ndwele. Mimi sina ndwele mpenzi wangu. Mimi sina ndwele mimi.
Mimi na ndwele kaka.
Kwa hiyo nyie ndio mmeamua kuniambukiza magonjwa yenu ya zinaa. Huo ukimwi bora zinaa, huo ukimwi mimi nautibu vipi? Sasa sikieni.
Huyu ndo mwenye ukimwi.
Kuwa naye, ishi naye na mimi na ukimwi naenda kuufia mbele.
Huyu ndo mwenye ukimwi, mimi sina mwenye ukimwi huyu.
Nimemaliza. Nashukuru, nashukuru, endelea kuambukiza.
Mimi nataka kuambukizana na wewe dada, mimi mwenyewe na ndwele.
Sitaki, sitaki.
Wewe una ukimwi, wafuate ndugu zako.
Mimi sina ukimwi.
Wafuate ndugu zako, toka hapa na ukimwi wako. Anaambukiza ukimwi huyu.
Yaani mwanangu, unakumbuka ile siku ambayo ulinishauri kuhusu swala la maisha?
Nakumbuka mwanangu.
Mwanangu, ulinishauri vizuri sana. Ulinielekeza sehemu gani naenda naweza nikapata msaada na mimi nikaonekana mtu katika watu, ndugu yangu. Nilienda mwanangu. Kule
Kwa mambo fresh kabisa.
kule mwanangu nimefika kule mambo fresh. Yaani mambo fresh kabisa, lakini kinachonishinda kule mwanangu masharti.
Maisha ya kawaida tu mwanangu, mbona mepesi tu.
Mwanangu masharti sio mepesi, mganga alionipa. Ni mimi jinsi nyota yangu ilivyokuwa imefungwa ndugu yangu. Sharti alionipa mganga ndugu yangu. Wewe acha tu ndugu yangu. Sharti ameniambia mimi nitoke na sister mwanangu, mdogo wangu.
Ah? Bwana.
Nakuja kucheki ndugu yangu, si tuko wawili. Tangia baba yetu na mama yetu walipofariki. Nimebaki mimi na mdogo wangu. Mimi nimemgharamia mdogo wangu mpaka sasa hivi amefikia pale form 3. Na leo kweli niambia nikatoke naye mimi kaka yake, kati anajua mimi ni kaka yake kweli.
Sasa unafanyaje?
Ah, mwanangu, mimi nafikiria hapa mwanangu, si nimchinje sister.
Ni swala gumu mwanangu.
Kwanza mimi ninachofikiria hapa ni sister kwanza namuingilia vipi, kwani nimshauri mimi niwe nifanye naye nani mapenzi kweli itaeleweka.
Ila mimi nina wazo mwanangu. Mimi nina wazo.
Sikiliza mwanangu.
Patikani kirahisi. Utajiri unahitaji njia nyingi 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 ili ufanikiwe, uwe kama Mo Dewji, uwe kama Azam, nani Bakhresa.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Hapa nilipo mdogo wangu, nimetoka kwa mganga kwa ajili hii kusaka utajiri. Na nimetoka pale kwa mganga ameniambia ili tutoke katika ile yetu ya umaskini, nyumba zetu hatujazipiga tiles wala nini kama hivi, inabidi nikutane mimi na wewe kimwili.
Sijasikia unasema?
Mganga akasema hivi, tukitaka tuondokane na hali ya umaskini inabidi nikutane na wewe kimwili mdogo wangu.
Umechanganyikiwa sasa hivi eh?
Nichanganyikiwe vipi mdogo wangu? Mimi nakwambia vitu ambavyo viko serious ili tufanikiwe katika maisha yetu sisi tujikwamue. Unapenda mimi na wewe, mimi napoteseka kila siku unapoombaomba jero za kwenda shule na kushinda kukupa.
Maisha haya ndo haya haya kaka ulionilea ndo haya haya tumekulia haya haya. Leo nataka utajiri, utajiri, utajiri gani?
Nisikize mdogo wangu, mimi kwa kweli kwa mganga nimeona kuna watu wamenipeleka kwa mganga, huyo mtu alinipeleka kwa mganga huyo mwenzako ana magari huyo. Ana mabuta. Yana mahindi yake kule Tandika kule.
Nikuulize swali.
Niulize.
Huyo mganga ulioenda yeye katajirika?
Ah, huyo mganga ana bonge la mjengo. Ana bonge la jumba unavyoambiwa mganga ana bonge la mjengo. Yaani kwanza watu kwake wamejaa kama kwa Mwamposa.
Ndo anavyowadanganya mganga. Basi sawa, ila mimi siwezi kufanya kitendo hicho.
Ah, mdogo wangu hapo ndo unaponiangusha mimi kaka yako mimi.
Kabisa. Mimi nifanye na wewe, sijaona huko nje.
Hasa si mara moja, kwani kuna mtu anajua?
Siwezi.
Yaani mimi na wewe tu, yani kawaida tu. Yaani mbona mambo ya kawaida, mbona watu kibao wamefanya? Wewe mwanangu mbona amefanya na dada zake karibu hata wawili.
Kwa hiyo alokushauri naye tayari na dada zake. Kwa leo kabeba nao ushauri ukaenda. Oh, mimi siwezi.
Sasa mimi ningekuwa na dada yangu hata mkubwa mkubwa mmoja mimi si ningefanya naye sasa. Mimi tatizo dada yangu sasa.
Siwezi.
Ndio wewe sasa dada yangu, sisi tuko wawili.
Aka mwenzangu.
Umesikia dada, umesikia ni siri yetu hapa. Tusitie nani bwana jazba jazba, unanielewa mimi kaka yako, sina kwa matajiri. Mimi nakuhakikishia tunakuwa matajiri.
Huo utajiri ndo kuende na wapi?
Sasa utajiri sisi tunakuwa tunaishi maisha mazuri, tunakuwa tunatembelea magari.
Maisha mazuri, hata wewe mama mwenyewe akija kufa maisha hata aende nao mbinguni. Anaacha baba. Wewe unaenda kwenda nao wapi?
Sasa mimi naamini tukifa hata msiba wetu utakuwa mkubwa, mazishi yangu mimi kakako.
Kakwambia nani?
Mimi nakuomba basi.
Mimi sitaki.
Wewe unajua ni dada yangu.
Ndio najua wewe ni kakaangu ila mimi sitaki, sipo tayari.
Na unakumbuka marehemu mama alituambia nikitaka nikwambie kitu ili unielewe inabidi nikushike hata mkono dada.
Sitaki.
Dada.
Sipo tayari. Huyo alokushauri mfuate, mwambie akupeleke kwa dada yake ukafanya utumbo huo.
Sasa mganga hataki dada wa mtu mwingine, angekuwa anataka mtu mwingine singempeleka hata wifi yako, wewe anataka wewe.
Basi mimi sitaki.
Dada bwana. Wewe ni dada yangu, dada usijali bwana.
Sitaki.
Mbona
Najua ndio ni kakaangu.
dada dada
Lakini sipo tayari.
ndugu yangu bwana Mpoyoka, ndugu yangu. Ushauri ulionishauri ni ushauri mzuri kabisa na niliufanyia kazi kabisa, lakini nimeenda kujaribu kuzungumza na sister. Kakataa kata kata, ni sister amekataa, hataki kusikia hilo swala na ameniona mimi kama chizi. Yaani sijielewi. Wakati mimi nataka utajiri ndugu yangu.
Unajua ndugu yangu, yani kumshawishi dada yako mpaka akubali kufanya unavyotaka wewe kitu kikubwa sana. Yaani inatakiwa hekima ya ziada itumike.
Kwa ndugu yangu nataka kuniambia ni ilibidi ni labda nimshirikishe mtu mzima au mama au nimtafute binti mwenzake, huenda ndo akimueleza hivyo anaweza kaelewa, au labda ningemleta hata huyo Mo Dewji au ningemleta Bakhresa amuone vile ndo angeweza kashawishika, au ningemleta mganga.
Hamna, unajua hilo swala linatakiwa liwe siri.
Sure, na ulinielekeza ya.
Sababu unajua dada yako akigundua kwamba kuna wengine wanajua hili swala itakuwa ngumu. Hapa iwe siri. Kwanza kama mbinu hii imeshindikana, hapa lazima tufanye mpango, tutafute mbinu nyingine.
Mimi mwanangu mimi nakutegemea sana wewe mwanangu, sababu mimi nakujua ni master plan na wewe ndo master connection, unajua kila kitu yani katika maisha, jinsi maisha yanavyoenda wewe ndo unaelewa kila kitu. Au sio bwana? Na nadhani hata huo uliokuja naye hapa nadhani ni mmoja ni nyie wale wazee wa master connection, unajua?
Mimi namwamini kishenzi huyu sister mwanangu.
Mimi nakubali.
Kwenye mambo hayo hatari.
Yaani anaonekana sana dread nini sister anaonekana ile. Yaani yeye anaonekana ni mnyama. Sio mimi nimemuelewa. Sio unajua ni kama mimi.
Umemuelewa eh?
Sema ndugu yangu, tuachane na haya yote tukumsifia sister na nini na nini, lakini swala langu kubwa ndio hilo ndugu yangu. Mimi mwanangu nateseka kwanza, mimi mapenzi yananitesa, wanawake wananikimbia mimi ndugu yangu, sina hela ndugu yangu. Ndio nisaidie ndugu yangu mimi nipate utajiri ndugu yangu.
Bwana huyu anataka kupata utajiri kama nilivyokuambiaga mwanzo ule mshikaji. Sasa anataka kulala na dada yake. Dada yake hataki.
Hataki. Na utajiri anautaka.
Jamaa anataka utajiri.
Nataka utajiri sana dada, nautaka utajiri na uhitaji utajiri.
Mbona jambo dogo hilo tu linawezekana? Hilo linawezekana sana.
Eh.
Yaani hamna haja ya kuzunguka sijui kwa Modewji. Nimewasikiliza sana maongezi yenu, sijui nani nani, sijui nini nini.
Mhm.
Yaani mimi nakupa kitu kidogo, alafu unakuja unanishukuru.
Ah. Ah, mimi mwanangu mimi nakuaminia ndugu yangu, mimi nilijua tu.
Umeona eh?
Mimi nimeshasaidia watu wengi.
Kibao.
Hivi huyu ananijua, kwani wewe unijui?
Na mimi naelewa hilo. Ah.
Ananijua huyu. Ndio maana alivyoniongea nikamwambia huyo kitu kidogo tu.
Mungu, Mungu. Unajua bwana Mungu, mimi nasemaga Mungu kaleta, ala kaleta, ni Mungu wa ajabu.
Ila inakujaje? Unaweza ukamsaidia mtu, wanadamu si unajua unamsaidia. Akishafanikiwa tu lengo lake, yule nani?
Ah!
Kila
Anakupotezea yani kama hakujui vile.
Kaka, mimi sikiza dada, muulize huyu ndo anajua vizuri mimi.
yule nani?
Mimi kwanza naishi na wana vizuri. Kidogo changu wenyewe mimi nagawana na watu. Nikitoa ugali, yani nikipika ugali nyumbani hata kama ni nusu, lazima nimchukue mshikaji wangu nile naye.
Maneno hayo.
Mimi naelewa dada, wewe huwezi kuniamini.
Maneno hayo.
Hamna sister, huyu jamaa anamwamini kishenzi. Ana longo longo.
Usije ukawa leo una shida, kesho ukawa uko vizuri, ukaanza kusema sijui nini, mimi sikuwahi kuongea.
Aka.
Aya, moja tuachane naye kwanza. Yote 9, 10. Kuna dawa inauzwa. Ile dawa inauzwa, mimi ndo najua inapouzwa. Sio, unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo ile dawa unachukua wewe uchukue,
Mm.
ukamwekee yule msichana pale, then kila kitu kinamalizika.
Mm.
Ile dawa unachukua unaweka kwenye kitambaa. Ukiweka kwenye kitambaa unamwekea yule msichana kwenye nini? Kwenye macho. Ukiweka kwenye macho anazimia.
Mm.
Akizimia tu wewe umemaliza kila kitu. Si umeelewa?
Mimi nimekusoma hiyo.
Umeelewa?
Unasemaje ndugu yangu?
Hiyo mwanangu fresh.
Alafu mnakuwa mbona chapu tu tajiri.
Kwa hiyo dawa inauzwa shilingi ngapi? Ni gharama zake hiyo dawa?
35,000 ile dawa.
Sema utaniazima ndugu yangu.
30,000.
Sema mwanangu, sio hii hapo, sio kesi. Sisi wewe mwanangu sisi tunataka utajiri. Pesa tano kitu gani?
Kila kitu ukitaka ni lazima ukipitie. Si unaelewa? Kitu kizuri lazima kigharamikiwe.
Nakuelewa. Kweli.
35,000 nini?
Ah, swela, swela.
Chapu tu.
Hapo sisi tutakufanya nini? Sisi tunakukabidhi mpunga. Wewe utuletee dawa, sisi tufanye mambo yetu, mambo yetu yaishe.
Yaani mimi nipo kwa lolote.
Sisi tunabidi tumtumie.
Ila si mnajua na ile ya kunipoza poza kidogo.
Mm.
Limeisha hilo.
Sisi tutakutumia bana.
Nyumba limeisha.
Au sio?
Haya bana wanangu, hamna noma.
Nyumba limeisha hilo.
Poa dadangu, nashukuru bana.
Hilo limeisha.
Bwana ndugu yangu.
Hamna shida kabisa.
Eh.
Huyu mtu unaniletea bana, mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Hapa nilipochanganyikiwa hatari.
Kwani shida yako nini labda sitaki kusumbua?
Shemeji yako ndugu yangu. Yaani shemeji yako ananichanganya hatari. Yaani simuelewi kabisa, siku hizi simuelewi. Nikimtaka simpati kwa muda unaotakiwa. Na akinipa ananipa kwa shida. Yaani sielewi kabisa sasa hivi ana shida gani yule mwanamke.
Na sasa hapo imesha kwa mambo makubwa, natakiwa hapo utafute mbadala wake, aidha ufafanuzi wake inakuwaje na unafanyaje ili mambo yaende sawa.
Sasa nitafuta mbadala yake, maana nitafuta mwanamke mwingine au?
Yaani mimi kwa ushauri wangu nilivyokuwa naona kwa mwanamke mwingine nayo kama ni sawa afu sio sawa, kwa sababu kwa mwanamke mwingine unakuwa unapoteza gharama zile, ni unajua ile bora zile gharama unampa, lakini hasa cha kufanya mwanangu, ushauri wangu fanya tu anze kumfuatilia nini ile kidogo kidogo, mienendo yake, anaenda wapi, itakuwa labda ana mtu mwingine ambaye anayemridhisha au vipi, ni aje vipi, sielewi. Lakini hapo wewe ungachofanya ungefanya kama kumfuatilia,
Sasa hapo nakuelewa elewa. Yaani unamaanisha kwamba mke wangu mimi huenda ana mwanaume mwingine nje.
nahisi atakuwa naye mwanaume mwingine, kwa sababu unaposema kwamba humpati kwa muda,
Ehe.
hilo swala mwanangu, amka.
Sasa hapo kuna saa moja mimi nataka unisaidie ndugu yangu.
Ndio.
Yule mke wangu mimi nikimfuatilia, afu akija kugundua kama mimi namfuatilia, mimi nahisi kama ndoa yangu inaweza kawa iko hatiani. Kwa mimi nataka mimi ili swala nikuachie wewe.
Uniachie mimi nimfuatilie?
Yaani wewe umfuatilie, umchunguze, chochote utakachogundua uje kunipa taarifa.
Mkeo kumfuatilia? Ngoja kwanza.
Nisaidie mimi ndugu yako, nisaidie.
Swala gumu ndugu yangu, kwa sababu
Najua gumu, lakini sasa mimi nataka msaada kwako sasa.
kuna pale unakuta unamfuatilia anakuja kusema kwani nikuachie uishi naye, je, mimi nitajibuje ndugu yangu?
Sikia nikwambie mwanangu. Unajua wewe mimi nakuaminia sana kwenye masuala haya. Sawa eh? Na ndio maana nimekuomba wewe unisaidie hili swala. Mfuatilie vizuri, yani mwenyewe hawezi kujua kama unamfuatilia.
Basi unasikia hilo swala kwangu ni jepesi, mimi nitafanya kwa sababu wewe ni rafiki yangu sana, umeshanisaidia vitu vingi sana.
Au sio?
Nakumbuka mwanzo nafika hapa mjini ulinipokea, nimeanza maisha na wewe ndugu yangu, hadi unaoa mke tupo wote ndugu yangu. Kwa hiyo nitakusaidia kwa sababu ni ndugu yangu wa muda mrefu sana, yaani lazima nilipe fadhila zangu kwako, umeona? Nitajitahidi kumfuatilia, usikonde.
Mimi nashukuru sana kwa hilo ndugu yangu. Nisaidie. Yaani mimi ukinisaidia kwa hilo, nitafurahi sana.
Haina shida mwanangu, sijali wala nini.
Fresh ndugu yangu.
Poa poa ndugu yangu.
Twenzetu.
Tuende mwanangu.
Blaza, ile kazi ambayo umenipa ya kumfuatilia shemeji, da.
Ndio.
I say imekuwa kazi nyepesi sana kwangu. Imekuwa kazi nyepesi.
Eh?
Kwanza nipe onge langu kwanza kabla sijakwambia.
Ongera. Nigie mrejesho.
Mrejesho blaza, shemeji. Yaani katika kumfuatilia fuatilia shemeji nimegundua kwamba shemeji tabia zake anazofanya
Ana wanaume wengine huko mtaani.
sio wanaume, tabia anazofanya. Umeshaga nini? Kusikia nini? Pita huku.
Pita huku nini?
Pita huku, umeshasikia?
Sijakuelewa hapo bado.
Shemeji bwana, michezo yake. Hata baba na mama wapendi kukuona. Shemeji huyo.
Kwa hiyo unamaanisha mimi mke wangu mimi Tom.
Huyo huyo boy.
Mke wangu mimi Tom.
Boy.
Acha masiala hayo bwana.
Tena mkeo Msaga.
Kweli?
Ndio.
Kwa mwenyewe umeshuhudia.
Kwa macho yangu tena ana kibebi chake chembamba chembamba hivi kidogo kidogo. Yaani nimefika tu yakake. Wow.
Kwa hiyo ndio maana mimi nakosa raha za ndani.
Huwezi ukapata kwa sababu unaishi na mwanamke ambaye ana tabia za kiume.
Ah, maana najiuliza, mbona mke wangu siku hizi manjonjo amepunguza? Kumbe hiyo ndio tatizo eh?
Na usipoangalia blaza, usipoangalia bro, usipoangalia umo ndani mnapolala, usipoangalia
Atafanya nini? Kwa sasa umemwacha wapi?
Muda huu nimewacha hapo, yani wamekamatana, walivyokamatana nikaona wameenda sehemu moja imeandikwa sijui nini na nini, yani house sijui, yani huku kumeandikwa sijui guest nini hapo house.
Kwa hiyo unataka kunipeleka?
Huko kwa mimi nakupeleka.
Twende.
Twende. Umenisadiki beza nilivyokuambia? Nilikwambia huyu hapa mkeo. Angalia wewe mwenyewe, si unaona? Niamini baza, mimi siwezi nikakuangusha bro, niamini. Si unaona mwenyewe? Si unaona? Si unaona? Si unaona?
Wewe. Oya wewe. Unajielewa kweli?
Ndio najielewa.
Kabisa?
Ndio maana ukanipa kazi hii.
Huu mfahamu wewe?
Huyu
Eh.
mimi simfahamu.
Huyu si mdogo wake huyu.
Mdogo wake.
Eh. Baada ya kuzaliwa huyu ndo anafuata huyu.
Humjui au ni basi tu umeamua kujichanganya eh? Yaani kuna watu michonganishi mme wangu eh? Huyu mchonganishi. Kwa hiyo ulivyoambiwa ufuatilie, umeona hapo ndo umefuatilia, umeweza. Haya, umbuka sasa. Au ulikuwa unamtaka mdogo wangu? Mme wangu, kuna changamoto. Kuna watu wachonganishi kwa kweli, naomba tuondoke.
Mke wangu, tuondoke.
Tuondoke. Utaumbuka, wache umbea.
Nimeacha umbea.
Ha? Wewe na mdogo wangu wewe unatafuta nini humu?
Mambo.
Tosha.
Nilikuwa nilishakwambiaje kuhusu kunisalimia?
Basi umenizidi umri.
Unajua siku zote katika maisha hata kama mtu amekuzidi umri akikwambia sitaki unisalimie usimsalimie.
Asa mimi nifanyeje? Si nimefundishwa shuleni kuwasalimia wakubwa.
Kuhusu shule na mimi ni tofauti. Sasa hivi hapa upo shuleni, upo nyumbani, sawa? Na mtu unapokuwa unamsalimia kuna kitu unamwekea ni kikwazo, yani kuna kitu unamnyima.
Na mnyima nini wakati ni heshima?
Mimi sitaki heshima yako.
Kwa sababu gani?
Mimi naona kuna kitu unakuwa unaninyima mimi kama mimi, na kuna haki ambayo unakuwa unaninyima mimi.
Na kunyima haki gani wewe?
Sawa, unasikia? Sasa hivi unaenda wapi kwani?
Naenda nyumbani kwetu.
Unaenda kwenu.
Eh.
Basi ukipata time nyumbani kwangu, geto kwangu sinapapata pale.
Ah, sasa sawa.
Ah, geto kwangu napapata, basi tunakaa nyumba moja na pasau vipi sasa?
Sasa napasahau.
Ah, sema sikiliza.
Kwani vyote navikumbuka?
Acha utani bwana. Mimi wewe fanya mchakato uje magetoni nitakwambia kitu.
Ah.
Sawa. Poa basi.
Ah, nenda kwetu.
Haya, poa.
Ah, bye.
Mwana ile pisi mwanangu iliyopita ile.
Pisi mtoto yule.
Ile pisi mwanangu, ile mtoto mwanangu mimi namfuatilia kitambo mwanangu, mtoto kila siku najaribu kumbebisha bebisha vipipi vinini. Umeona? Bado hajaingia kwenye reli zangu lakini mtoto mimi namuelewa.
Oa, sikia nikwambie ndugu yangu. Wewe ni mwanangu sana. Nakuvisha kila siku, umeona? Lakini mwanangu sasa masuala hayo, yule pale mtoto, alafu sasa kibaya zaidi ni mtoto alafu ni mwanafunzi.
Hii wewe mwanangu mshamba rafiki yangu ndugu yangu, cheki ile mtoto hizo alivyokaa kitu 6 saa 6, umeona kitu saa 6. Alafu mtoto mbichi hajapitiwa na mtu yoyote. Kwa mimi mtu kama mimi nikimpitia naona mimi ni mwamba mzee baba. Nafungua goli langu jipya, yaani kama ni saluni ndo nimenunua vioo, alafu nimenunua na mashine.
Sikia nikwambie mwanangu, saluni na mashine na vioo hivyo mwanangu, kuna miaka 30 na 30 na 30. Piga hesabu ni mingapi?
Hata miaka 30 na 30 ukijumlisha 60.
60. Haya, 30 mingine tena kuna 30, 30, 30 tena 30, 30, 30.
90. Na rais 6 hapo.
Tuna marais sita. Kwa kila moja 30, 30, 30, 30, 30, 30. Baba, piga mahesabu ni miaka mingapi?
Hasa ukija kupiga story kama hizo 30 30, rais mwenyewe anakaa miaka 10 madarakani, 30 wapi na wapi ndugu yangu. Mimi ule mtoto mimi nimemuelewa ndugu yangu, kama unanishauri kama unaweza kanikamatia ukaniletea mtaani napo fresh. Ila kama hutaki ushaona ushauri mwingine mpya, wewe niambie tu mavazi yako bei gani tumalizane.
Mimi mwanangu, kwa kuletea mtaani mimi siwezi, mimi maisha yangu ni ya kuuza nguo, viwalo nini, kuwavisha watu ili niishi. Sitaki kuishi jela, ndio maana napambana mwanangu. Jela pabaya, siwezi kuishi jela na sitaki kuishi jela.
Basi sawa ndugu yangu, wewe sikiliza sasa.
Sasa sikia nikwambie.
Hapa tuachane na masuala ya jela na nini na nini, mimi mwenyewe sitaki kuishi jela. Shilingi ngapi hapa vote?
Hapa mwanangu, hapa 25,000, 20,000, lakini kwa sababu wewe mwanangu zote mbili utanipa 40,000 mwanangu.
Da mwanangu umeoa bendi. Sasa sikiliza.
Sasa kwa bendi kivipi mwanangu?
Fanya kitu kimoja, mimi hapa sasa hivi hela sina. Nitaandikia namba yako mimi nakutumia hela yako mzee baba. Kwani mimi si unaniamini?
Oya sasa. Huu mwingine Uswahili mwanangu, tunaanza kutafutana baadaye kama demu wangu mwanangu.
Hata Swahili vipi ndugu yangu nakutafuta mimi nakutumia hela mwanangu keshi.
Oya, unitumie kweli mwanangu, takuvua hizo nguo.
Shege mwanangu mimi hapo yenyewe nyama, mimi huwezi kunivua nguo mwanangu ila fresh.
Poa poa mwanangu. Fresh mwanangu, fresh mwanangu.
Dua basi mwanangu.
Poa poa mwanangu.
Ila uache kulalama lalama mwanangu.
Lakini mwanangu, miaka 30 ipo, jichanganye uone.
Baridi.
Niambie Lazizi wangu.
Hamna.
Nimekumisi kweli ujue.
Kweli.
Nimekumisi hapa nyinyi kwa nimekaa nimetulia nasema mtoto mbona hatokei?
Kabisa.
Lakini nimefurahi umekuja, sawa? Sasa kabla ya kuzungumza masuala ya mapenzi yetu, kuna ombea nataka nikupe. Siku hizi wanaume ndio tunakuwaga wambea. Wewe si unajua?
Naelewa.
Nipe tano kwanza. Yaani wanaume sisi ndio tumekuwa wambea sasa hivi, tofauti na wanawake. Sio unanielewa? Sasa iko hivi. Kuna kijana mmoja na rasta rasta hivi, si unamfahamu? Anavaa t-shirt fulani la njano, la orange, sile. Yaani t-shirt ndio hiyo hiyo abadilishi. Yaani anachokibadilisha anabadilisha nje ndani, ndani nje.
Jua
Anakwepa lebo tu eh.
usikute labda ana nguo.
Hiyo atakuwa hana nguo kweli. Nitamnunulia. Tuache hayo. Siku niko ndani nimetulia zangu. Nimekaa natizama tizama picha zako. Unajua kuna vipicha vyako vile unapigaga pigaga vile mama ikapozi mara hivi umenitumia. Sasa nimetulia mwenyewe bebi wangu na kuangalia angalia hivi. Nasikia visauti vinanong'ona nje. Kuna mfanyabiashara mmoja hivi anapitaga pitaga hivi anamuitaga Mua. Yeye ndo anauzaga uzaga hizi nguo nguo hizi, vinguo vinguo hivi viwalo viwalo vinguo vya mtumba mtumba hivi. Nikaa nasikia visauti vyake. Nikasema nichungulie. Nachungulia pale dirishani hivi. Si unamwona ule rasi kasimama na jamaa wanauziana biashara. Umeuziana uziana pale, mimi nasikiliza. Bahati nzuri bahati mbaya kapita mdogo wako anatoka shule.
Mdogo wangu mimi.
Huyu mdogo wako anatoka nani jina lake?
Angel.
Angel, ehe. Angel anapita anatoka zake shule tayari tayari, yaani kwanza anavyoonekana tu Angel mwenyewe, yani kapiga sana kitabu huyo. Yaani kachoka. Anaemea gesi, yani pale anaonekana ana njaa balaa.
Nikawaje?
Anawahi nyumbani. Jamaa si ndo kampiga jicho. Angel akasalimia, shikamoo. Jamaa marahaba. Angel kapita. Jamaa sasa pale ndo anaanza kumchana rafiki yake. Maana yule mwanaye ujue Mua. Kaanza kumwambia bwana, unajua huyu mtoto mimi namtaka, nampenda hivi, nataka niruke naye, alafu anakaa mule mule ndani ya ile nyumba nini. Nikaongea ongea maneno mengi sana. Nikakaa nikafikiria pale kwenye dirisha, nikawaza, nikawazua. Nikasema huyu jamaa huyu kama atatembea na huyu mwanafunzi, huyu mwanafunzi akishapata mimba, hivi mwanafunzi atasoma kweli tena huyu?
Hamna kusoma tena.
Kusoma tena hakuna, umeona? Bahati nzuri yule Mua kumbe yale mambo ya kiuni hana. Akamwambia bwana mdogo wangu kuna jela miaka 30. Na sasa hivi kuna miaka 30 ya rais, kuna miaka 30 ya mzazi, alafu kuna miaka 30 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miaka 90. Utaenda miaka 90. Yaani Mua anamwambia yule asibadilisha nguo yule.
Kubadilisha nguo.
Nguo yake moja hiyo hiyo orange kila siku. Hebu imagine wewe nguo tu kubadilisha ujui au uwezi.
Ndio kumhudumia.
Alafu alafu unataka umchukue mwanafunzi ukamtie mimba. Utatoka kweli?
Labda hata mwenyewe kula hali.
Kwa sasa angalia, kuwa makini. Umeelewa? Kuwa makini. Huyu jamaa huyu akiruka tu na mwanafunzi habari zimeisha. Si umeelewa?
Sawa, nimekuelewa.
Habari zimefanya nini?
Zimeisha.
Sasa mimi nikakaa nikafikiria nikasema kwa sababu wewe ni mpenzi wangu na nakujali nakupenda, inatakiwa nikikupenda wewe niipende na familia yako. Nikikupenda wewe nimpende na baba yako, mama yako, dada yako, kaka yako. Hadi kaka yako yupo? Kaka sio sana. Kaka unampenda lakini unakuwa mbali kidogo, distance. Si unanielewa?
Kwa sababu gani?
Makaka wengine wamejaliwa wewe. Najichanganya mwanangu. Na kanzu lako unanishangaa kanzu limebinuliwa huko na mwenyewe umepigwa shuti kule. Makaka wengine wamejaliwa. Kaka wamkuta kaka kavimba, kaka amenenepa, kaka na mwili. Anaweza kukupiga shuti mwanangu kanzu kule. Mimi mambo sitaki. Kwa baby. Nimekumisi jamani. Mimi nikumbatie basi. I love you. Sasa hapa mimi ngoja niingie zangu ndani. Umeelewa? Wewe nenda zako home, lakini yule jamaa muangalie, mdogo wako pia muangalie.
Mwangalie.
Umchunge.
Sawa, mimi nitamchunga.
Sawa? Haya.
Jukumu langu.
Hamna noma basi. Bye.
Kweli.
Haya, bye.
Vipi?
Oh.
Naona kama kawa yani. Maana leo ndo umeamua magetoni. Vipi? Mbona umekuja na nguo hizi?
Hamna, nitoka hapa naenda kubadilisha.
Unaona hizo nguo zinakupendeza kabisa yani nimekuja kwa msela kama mimi hizo nguo zinakupendeza.
Eh.
Fresh, karibu. Hapa ndo mtaani, hapa ndo nyumbani, usishangae jinsi kulivyo hapa hivi. Rafu rafu, mimi naishi msela mwenyewe. Unajua, naishi mimi kama mimi, unajua.
Haya, hamna shida.
Vipi?
Freshi.
Mimi naona kama ukikaa mazingira kama haya hapa hivi sio mazuri kabisa. Vipi nikupatie kanga uchenji?
Hamna.
Mimi na kanga tu. Unajua ukikaa kama hivi na mazingira kama haya, unajua hata akija mtu hapa sasa hivi hapa itakuwa sio, bidi nikupe hata kanga.
Hamna, mbona niko freshi.
Kwa fresh. Kwa hiyo yani amani unayo kabisa.
Ndio. Eh, nina amani.
Sema kinachonishangaza uniangalie usoni, mimi niangalie basi usoni bwana.
Hamna.
Hilo nimefurahi sana kunitembelea unajua. Unajua ni muda gani mimi nakufuatilia kabisa nakwambia bwana njoo bwana nitembelee nyumbani bwana. Unajua nakuita mchumba mchumba kwanza ukiwa mdogo mpaka sasa hivi umekuwa hivi. Au sio bwana? Nakuita mchumba. Mimi nikuletee kanga.
Kipindi nazaliwa uliniona?
Mimi kwanza ukiwa mdogo mimi nakujua. Mimi si unajua mimi ni kijana hapa hapa mtaani. Umeona? Mimi nimekaa hapa hapa mtaani muda mrefu. Yaani kwanza unakuwa mdogo mimi nakuja na kuchukua pale na pipi. Wewe babako alikuwa mshikaji wangu.
Mm.
Ngoja kwanza. Na majirani wanasumbua sumbua sana. Okay, tuachane na haya. Kwa hiyo ndo umekuja rasmi.
Eh.
Fresh yani.
Freshi.
Kwa hiyo nguo ndo umegoma kabisa kuchange.
Mm.
Unajua nini? Unajua kitu gani?
Mbona kaka unavaa nguo?
Kwani umekuja hapa kufanya kitu gani?
Sijaja kwa ajili ya jambo hilo.
Kwani ndani umekuja kufanya kitu gani? Eh? Unajua nimekuta kwa sababu gani? Eh, eti.
Mm.
Mbona kuja? Kuja basi, karibu basi.
Hamna.
Eh? Mimi
Ha? Wewe na mdogo wangu. Wewe unatafuta nini huko?
nilikuwa namfundisha commerce.
Unafundisha kwa baada ya kufundishwa?
Eh?
Kwa baada ya kufundishwa? Wewe unamfundisha shule baada havikutoshi?
Mm.
Hivi unajua kama mwanafunzi miaka 30 jela? 30 ya Mama Samia, 30 ya baba yake. Miaka mingapi unakaa?
Spin.
60. Wewe humu tena. Kwa hiyo tumekupeleka shule ukafanya utumbo huu, si ndio?
Hamna.
Wewe acha kufuatilia wanafunzi. Sawa?
Mimi nilikuwa namfundisha tu dada nini.
Unafundisha kwa baada ya kufundishwa.
Kaniambia ajue bookkeeping na commerce.
Wewe kwa hiyo hujui? Unafundishwa shule baada vitoshi. Kumbe
Hamna dada.
hamna dada nini? Ndio tulivyofundisha hivyo.
Hapana.
Yaani kabisa.
Hii video ya 102 hiyo 100 na ngapi?
Hiyo hapo kama ya 102 hiyo.
Hebu ngoja. Huyu si mke wangu huyu.
Ndio maana kaka nimekuuliza unakaba.
Ndio maana hiyo. Una moyo baba.
Una moyo baba. Cheki uno mtoto analipigia hapo mwanangu, anakupigia uno fulani hivi, nakupigia uno analichukulia chini analipigia kwa hapa.
Yaani Grace mimi nimemnunulia smartphone ili ajipige picha na familia yake iwe kama kumbukumbu, baada ya kuhangaika na maalbamu. Yeye anakwenda anajipost hivi. Hii kaposti mtandao gani huu?
Hii Insta baba,
Insta
Sio
akaunti yake hii.
hiyo.
Facebook hii.
Ah, so Facebook bwana, huyu mtoto yuko
Insta hiyo. Hapo sasa
Na
Insta.
Facebook sasa ndio sijui sasa.
Facebook inakuwaga mara nyingi watu mwisho elfu ngapi? Wanakuwaga mwisho mwisho 5,000 eh.
5,000, 5,000.
Nipata taarifa. Insta haina
Ah, Insta ina
Haina mwisho.
limit.
hadi, haina limit.
Haina mwisho.
Kwa maana dunia nzima imeona.
Dunia nzima ameona waifu.
Imeona mkeo anachofanya.
Mtoto anakatika baba, sema una faidi bro.
Na faidi ya.
Mimi mbona hajawahi kunionyesha hivi?
Maisha bora.
Vipi? Salama?
Sawa. Salama.
Marhaba. Unapiga picha au?
Eh.
Hiyo ndio raha ya smartphone bwana. Mimi nimekununulia smartphone ili kama hivyo ukitaka unapiga piga picha nini, safi kabisa, unakuwa na kumbukumbu zako. Unajua hizi smartphone uzuri wake, hata mimi mwenyewe kule kwenye mambo yetu ya shughuli shughuli, madufu madufu, shafika wakati wa kula ule, mimi waga napiga picha vyakula tu. Humu ukiangalia simu yangu imejaa misosi. Yaani mara leo pilau, mara wali mweupe ushakula.
Mm.
Ah, ndio tunakulaga kila siku, nimesahau. Ah, baba acha. Nishazoea wali mweupe kwenye shughuli. Kwa ndo kama hivyo. Sio wewe? Kwa hii smart nimekununulia ndo kama hivyo, unakuwa unapiga picha za kumbukumbu, muda mwingine ukikaa na ndugu zako, kaa na rafiki zako, mnapiga zile picha picha za kumbukumbu unakuwa nazo. Yale mambo ya album siku hizi yamepitwa na wakati. Namkuta mtu ana albamu huo.
Wazee.
Utasema sijui anaenda wapi. Kumbe unajua eh? Kwa hiyo ndo hivyo. Basi mimi naingia zangu ndani. Sawa?
Basi sawa.
Chakula umepika?
Eh.
Kiko tayari. Kwa mimi nikifika pale nafunua tunaanza kupiga vitu, au sio? Haya basi.
Oya, kichampalile kinyomile vipi kaka?
Niambie mwanangu sana.
Ai bwana shege mwanangu.
Na fresh oya. Hakuna mambo mapya huko mwanangu.
Ah, mimi mwanangu wenye uondo masuala ya habari.
Ya.
Ah, mimi habari mwanangu mimi kama miradi hayo. Yaani miradi hayo sasa misago mimi hapa mwanangu, angalia kitu hicho sasa.
Mm.
Sema mwanangu mimi nataka nikupe, sikiza niangalie kwanza. Mimi nataka nikupe kitu, hii ni serious, alafu ni issue ambayo ni secret issue.
Ya.
Na sipendi kwanza tu bwana ajue. Au sio bwana?
Bora sijue kwanza.
Ngoja uangalie mtu mwenyewe kwa sababu ni mke wa mtu, connection yake.
Ya.
Cheki mtoto anavumwaga uno mwanangu. Huyu mtoto wa Tanga nini huyu mwanangu? Ah, mtoto anakatika kishenzi mwanangu. Ah, mwanangu tusimalize uondo.
Ah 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 ah.
Ah, bwana. Ah, tusimalize uondo bwana ndugu yangu.
Hamna. Ngoja kwanza kidogo tuangalie. Ah, cheki.
Ah, kausha bwana. Wewe bwana mimi nakujua bwana wewe bwana unaenda kutumia plan B.
Ngoja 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 ngoja. Ngoja. Wewe.
Ah, mimi ndo maana najuta kukutana na mtu kama wewe bwana. Ah, ndugu yangu unang'ang'ania vitu vidogo kama hivi viuno tu ndugu yangu.
Oya, sikia nikwambie mwanangu. Sikia nikwambie mwanangu, huyu jamaa ana enjoy.
Sasa mwanangu, hii video hapa tunaiona hapa mwanangu, huyu demu wake ameposti hapa, huyu mke wake ni yani si ni ya 102 video hapa mwanangu, cheki video zilivyokuwa nyingi mwanangu.
Hiyo 102 hiyo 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 hiyo. Au connection mwanangu.
Sema mwanangu, unajua iko vipi? Yule unajua yule mshikaji ni mwanetu.
Sana.
Yule ni mwanetu, ile damu damu. Kwani senda kumchana mke wake anafanya mambo ya ajabu mtandaoni.
Yeah. Lakini bwana, nikwambie kweli, shetani anapata mtu mwema kwa sababu ukimcheki jamaa yule mstaarabu, maskini ya Mungu, ustazi kabisa.
Eh. Yaani ndio maana nachokwambia mwanangu, jamani ustazi na ni wanawake.
Ustazi. Yeah.
Kwa vitu kamchane.
Tukamchana kama mimi naniuma sana kwa sababu kucheki jamaa
Hasa ikikuuma ndugu yangu, sisi tunachelewa, bora tuende tukaimalizie kwa ikapoe juu kwa juu bwana. Kwa hiyo kwa jamani wapi si hapo?
ni hapo tu, sio mbali wala nini.
Baridi kama vipi tuwai bwana.
Watu jikatae mwanangu.
Bwana vipi ndugu zangu?
Ah, safi ndugu yangu. Ah, kwema.
Wazima kabisa. Ah, yaani sasa hivi mwanangu ndio mmekuwa wauni wenyewe kabisa.
Za nyumbani. Huu mguu kaka ulikuwa ni wa kwako. Tu umetoka kwa kiburugu achara.
Uko wapi mguu huu wa kwangu? Mimi ndo na mguu mwembamba hivyo?
Huu hapa.
Acha dharau wewe.
Ah, so kama hivyo yani nachozungumzia sawa.
Mimi miguu yangu ndo kama unavyoona hivi, miguu minene. Hauna maana gani?
Ah, si, yani tulipotokea Charambe, Kiburugwa, Mbande mpaka tuje kuipata huku sasa hivi kwa ajili yako kaka.
Ah. Eh bwana, kwa hiyo yani umekuja kwa ajili yangu.
Kwa ajili yako. Kwa ajili yako bro.
Ehe, niambieni kuna issue gani? Mna connection mpya nini?
Si unajua mtandaoni kumewaka baba
Nyewe wa connection bwana.
Sasa
Sema
huko
connection.
sikilizeni, watu wasijue kwa sababu mimi napenda kuangalia connection, lakini ujue mimi ni shehe ujue.
Peke yako
Ndio.
Mimi watu wote wananijua mimi ni shehe.
nakuelewa shehe
Mimi ndo mtu wa dini. Mimi nikisimama hivi nikisema nisalishe, naweza nikasalisha kutoka hapa mpaka Ilala.
Ndio.
Kaka Ilala. Ah, mimi nakuaminia bro.
Yaani utasema tuko Maka, kumbe tuko Bongo.
Yaani kutekeleza swala.
Sasa masuala yetu ya connection yanakuwa siri, yani sio kila mtu ajue.
Yeah.
Wana connection hii.
Vipi kaka, una moyo?
Moyo nao hii. Mimi kuhusu moyo, yani mimi sio moyo tu, mimi nina moyo, filigisi, kolomeo, yani kila vitu vyote unavyoona vinapatikana kwenye kuku, mimi ninavyo.
Moyo nao?
Na kuku si unajua ilivyokuwa star, mpaka bata anachukia.
Unavyo wewe. Hadi utumbo, hadi utumbo.
Unajua zamani ulikuwa wauni hapo wachafu.
Yeah.
Sema sasa hivi sasa umekuwa wauni konki yani.
Yeah, sometimes unakuwaka waka.
Inaonekana hata kukaba kwenye siku hizi mkabi hivi.
Hatukabi hivi.
Unakaba kwa maneno.
Tunatumia mitandao.
Maneno siku hizi tushakuwa tapeli.
Siku hizi mitandao tu, Insta wapi?
Mitandao unajua.
Insta matapeli kibao.
Kibao.
Ya, ndio sisi hapa.
Niambie ndugu zangu.
Ah, kaka, uko Insta yenyewe kumechafuka kaka.
Acha.
Insta kumechafuka.
Ali.
Bwana, na hii mvua inavyonyesha hivi, si itakuwaje hizo connection zake?
Kuna bunge la connection.
Bonge la connection hiyo.
Mitandao blaza huko imechafuka.
Bwana.
Kaka, una moyo?
Mimi moyo nao.
Unakaba?
Mimi nisikize kwa mimi nina moyo, nina filigisi, na bandama. Yaani vitu vyote vinapatikana kwenye kuku, mimi ninavyo. Kuwa na amani.
Mimi nakukubali kaka.
Vitu vyote ninavyo,
Sasa kaka, kuna connection utakao kaone.
Wewe mwanangu wa connection mimi nakukubali wewe, nipe tano. Nakukubali wewe.
Nani blaza?
Yaani nyinyi mnakuwa kazi yenu kutafuta connection za watu tu.
Connection za watu.
Connection tu sisi.
Sisi tunashoot ndugu yangu.
Design zenu unajua nyinyi watu aina nyinyi mnakuwa mnaifaa mvua mnaogopa lakini ukimwi hamuogopi.
Ah, sana sana ndo sisi.
Ndio nyinyi yani.
Kweli kweli.
Tu.
Unaona kaka, cheki hapa.
Bwana.
Naona viuno.
Huyu mtoto ndo katika hivi?
Ah, mwanangu mtoto anakatika rafiki yangu.
Bwana ndo unolote hili.
Ah,
Uno
Hii
hii video yake namba
hilo.
akaunti ya nani?
ngapi?
Hiyo.
Hii huyu demu anajiita Grace, anajiita Grace.
Grace.
Hii video ya 102 hiyo 100 na ngapi?
Hiyo hapo kama 102 hiyo.
Hem ngoja. Huyu si mke wangu huyu.
Ndio maana kaka nimekuuliza unakaba?
Ndio maana hiyo. Una moyo baba.
Una moyo baba? Cheki uno mtoto analipigia hapo mwanangu, anakupigia uno fulani hivi, nakupigia uno alichukulia chini analipigia kwa hapa.
Yaani Grace mimi nimemnunulia smartphone ili ajipige picha na familia yake iwe kama kumbukumbu, baada ya kuhangaika na maalbamu. Yeye anakwenda anajipost hivi. Hii kaposti mtandao gani huu?
Hii Insta baba,
Insta
Sio
akaunti yake hii.
hiyo.
Facebook hii.
Ah, so Facebook bwana, huyu mtoto yuko Insta.
Ah, Insta hiyo. Hapo sasa Facebook sasa ndio sijui sasa.
Na Facebook inakuwaga mara nyingi watu mwisho elfu ngapi? Wanakuwaga mwisho?
5,000,
Mwisho 5,000.
5,000.
5,000.
Nipata taarifa. Insta haina
Ah, Insta ina
Haina mwisho.
limit.
baadhi, haina limit.
Haina mwisho.
Kwa maana dunia nzima imeona.
Dunia nzima ameona waifu.
Imeona mkeo anachofanya.
Mtoto anakatika baba, sema una faidi bro.
Na faidi ya.
Mimi mbona hajawahi kunionyesha hivi?
Eh?
Mimi sijawahi kuona hivi hata siku moja. Mimi na naye huu mwaka si wa pili. Mimi hajawahi kunionyesha hivi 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 anavyofanya hivi. Nani ngoja pikipiki nani ipite kwanza.
Ah.
Hii sio kweli. Yaani sio kweli. Yaani mtu akae anafanya vitu kama hivi kwenye mtandao. Mimi mwanamke namwacha.
Unataka kuniambia kaka ili unoje kupigiwa mtandani?
Mimi sijawahi kuona hivi kama nani pakashome.
Ah.
Yeye anakatika kama pakashome.
Ah, ah, pa kachongo.
Pakachongo. Huyu kweli ni pakachongo.
Eh.
Bwana, hii mimi bwana huyu mimi mwanamke simtaki.
Kaka, design ya wanawake kama hawa wanapatikana kwenye vigodoro.
Shika simu yako kwanza.
Unajua katika kwenye vigodoro lakini ndani hamna kitu.
Kwa maana mimi mke wangu nimeoa mwanamke kigodoro.
Wa kigodoro
Kigodoro. Anajua kukatika, kumbe haja kukatikia ndani na katika kwenye vigodoro tu. Huyu ni wa kwenye vigodoro.
ndio huyo.
Nyinyi kama rafiki zangu, baada ya kuona kitu kama hichi nyinyi mnanishauri nini?
Ule umwache.
Yule mwache.
Nimwache?
Mwache.
Sasa naambieni hivi kwa sababu nyinyi rafiki zangu na nawakubali sana na tumetoka mbali, sawa eh?
Mwachie mashabiki.
Yeah.
Mitaani humu tunakutana sana. Mimi swala hili siwezi kulifungia mdomo hata siku hii.
Siku moja.
Yaani swala mimi limenikwaza. Binafsi mimi limenikwaza.
Sana bro.
Kwa hapa ninapokuambia hapa tunatoka hapa mguu wangu mguu wenu moja kwa moja mpaka home.
So wewe peke yako. Home.
Tukifika home mimi siulizi. Kwanza talaka, alafu sasa ndo anaonyeshwa video zake.
Babuti.
Kwa sababu haiwezekani mimi nioe kitu ambacho kinaonekana mtandaoni.
Ah. Kweli bro, inahuzunisha.
Yaani mimi kwenye nani chumbani kwenye mambo yetu ya raha yale anipi, anaonyesha kwenye mtandao.
Akupi kwenye mitandao
Kwenye mtandao
Mwanangu twenzetu.
masuala ya vigodoro.
Twenzetu ni mwanangu, tuondokeni.
Masuala ya vigodoro.
wanafaidi dunia huko.
Mke wangu, unafanya nini?
Nacheza.
Unacheza?
Najirekodi.
Unajirekodi? Halafu
Natuma mtandaoni.
yaani kweli mwanangu, wanawake sasa hivi walikuwa majeuri rafiki yako. Yaani ananiambia kabisa, unajua mimi nikajua labda atakataa.
Asi kawaida.
Kwa hiyo unajirekodi alafu unatuma mtandaoni.
Ndiyo.
Mwanangu hapa una mke.
Huu mtihani sana. Mimi sina mke.
Hauna mke.
Mimi smart siku zote nilikuwa natumia kwa kuchati, message za kawaida na kupiga simu tu. Sijawahi kuingia mtandaoni hata siku hii. Lakini mlichonionyesha leo, washikaji zangu, rafiki zangu tuliotoka mbali, mimi nimeamini hapa, mimi hapa mke sina.
Tujirekodi. Mke hauna. Mke.
Wewe unajua una video ngapi sasa hivi za kucheza kwenye kucheza katika mtandao? Una video ngapi mpaka sasa hivi?
Sijajua.
Una video 300. Wewe mwanamke una akili kweli?
Ndiyo.
Sasa hivyo viuno unamuonyesha nani? Kiuno unamuonyesha nani?
Natuma mtandaoni.
Ah, unatuma mtandaoni au sio? Sasa nasema hivi, kuanzia leo mimi na wewe basi nakuandikia talaka, unaondoka kwenu.
Ha?
Mimi siwezi kuwa na mke ambaye anakaa anatuma video mtandaoni ovyo ovyo tu, video za ajabu ajabu. Wewe unakatika viuno, unamkatikia nani viuno kwenye mitandao? Kwa hiyo sasa kuanzia leo mimi na wewe basi tunaachana. Bora ukatafute maisha yako kwa mitandaoni na mimi nitaangalia maisha yangu. Wewe unasemaje?
We muache ndugu yangu kwa sababu
Nipe tano, nipe tano, nipe tano, nipe tano hivi, nipe tano hivi.
Wewe nani acha nini?
Nipe tano hivi. Na kuacha.
mtoto anakatika kaka.
Yaani acha baba. Ah! Mimi mwenyewe sijawahi kunionyesha.
Na ukimuacha ila uno la unalipata wapi sasa hilo uno?
Mimi namuacha, mimi namuacha. Au unanishauri vipi? Unanishauri vipi? Yaani nakwambiaje, mimi nilivyoona siku ya kwanza tu mtandaoni mimi mwenyewe nimeshangaa kwa sababu kwani mimi mbona mimi sije kuona? Sijawahi kuona mimi tokea nimekuoa mpaka leo ndo naona kwenye mtandao vile, kumbe unajua. Kumbe unajua mimi unamwacha.
Kwa hiyo ndani inakuwa kama zito.
Yaani nani kama gumegume, lakini kwenye mtandao ndo anaonyesha wewe. Yaani mimi nimetokea kumchukia sana. Vitu kama vile anavionyesha mtandaoni wakati mimi niko ndani na nimemuoa kwa mahali, nimetoa mahali hela kibao, nimetoa milioni 1, nikatoa furniture. Hapa napokuambia nikimwacha vitu vyote anaondoka navyo. Mimi nalala chini.
Inasikitisha sana.
Na kuacha, acha nilale chini.